Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile habari au update zile ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaangazia kuhusu masuala mazima ya kimichezo na burudani, ambapo leo naenda kuletea wachezaji ambao walisajiliwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, ila hawakutambulishwa. Hivyo muda wowote kuanzia hivi sasa anapozungumza na wewe watatambulishwa rasmi na wananchi pamoja na wanachama, bila kusahau mashabiki wataanza kuwafahamu au watawafahamu rasmi wachezaji hao ambao wamesajiliwa kwenye msimu huu wa dirisha dogo la usajili na washaingizwa kwenye mfumo tayari, na kilichobaki ni kutambulishwa rasmi. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo naenda kukuletea hii leo. Moja ya taarifa bora kwelikweli, moja ya taarifa nzuri sana kwelikweli, mtazamaji wetu wa BeaTV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata habari za kimichezo na burudani kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya BeaTV. Nikusihi au nikuombe usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, au sio bwana? Bwana, kabla yote ni kwamba michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League leo inaanza kutimua vumbi kama kawaida, au inaendelea kutimua vumbi kama kawaida, mechi mbalimbali leo zikiwa zinacheza, Real Madrid wakiwa uwanjani kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na beti bora kabisa au sehemu sahihi ya kuweka mkeka wako ni kupitia Wasafi Bet, beti ya kijanja kweli kweli. Unaweza ukapachika mkeka wako na kuweka dau kuanzia shilingi 1000 ili uweze kuingia kwenye draw ya kushinda milioni 20 kwa wale washinda ambao wakifanikiwa kushinda, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushinda milioni 20, au sio bwana? Ni kwamba Young Africans tayari imemalizana na mchezaji ambaye anaitwa Kelvin Hamdun ambaye ni raia wa Tanzania, amezaliwa Zanzibar, na huyu mchezaji huyu amekulia kwenye academy ya Azam FC na amekiwasha kweli kweli, kiungo hatari kweli kweli, kiungo ambaye amekuwa mchezaji ambaye amekuwa na performance bora kabisa na alikuwa akikipiga katika huko nchini Oman. Baada ya hapo Young Africans wakaamua kumchukua sasa ili aje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili, na mchezaji huyo tayari ameshasajiliwa rasmi na ashaingizwa kwenye mfumo wa usajili, hivyo muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Performance yake, ubora wake ni upoje? Ubora wake ni mkubwa kweli kweli, uwezo wake ni mkubwa kweli kweli akiwa uwanjani, kutokana na experience ambayo ameweza kuipata akiwa nchini Oman na amekulia kwenye academy ya Azam FC, na muda wote kuanzia hivi sasa anapozungumza na wewe atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hapo jana alikuwa anapiga picha za utambulisho kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo poa kweli kweli, ili mwamba huyo aweze kutambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na ubora wake mkubwa, kutokana na performance yake bora kweli kweli ambayo amekuwa nayo mpaka ikawafanya viongozi wa Young Africans kuvutiwa na kuamua kunasa saini yake ili aje kuongeza nguvu katika eneo la katikati. Huyu anacheza kama kiungo wa katikati, ubora wake ni mkubwa sana kweli kweli, ubora wake ni bora kweli kweli, na wengi kama tunakumbuka kwamba katika michuano ambayo ilipigwa hapo Zanzibar, yani michuano ya Mapinduzi Cup, mchezaji huyo alikuwepo, ila hakuwepo uwanjani. Yeye alikuwa ashatua tayari, na baada ya kutua alikuwa anaangalia game za Zanzibar Heroes, lakini pia muda wote kwanza hivi sasa atatambulishwa rasmi kutokana na performance yake bora, kutokana na performance yake kubwa kweli kweli, au sio bwana? Muda wote kwa usajili wake uli tayari, licha ya kutokutambulishwa kwenye dirisha dogo la usajili kabla ya tarehe 15, lakini usajili wake tayari upo kwenye mfumo. Ina maana taarifa zake zishaingizwa kwenye mfumo na anatambulika kama mchezaji wa Young Africans. So kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Anaitwa Kelvin Amduni, mwamba kutoka Zanzibar. Huyu ni Mtanzania, amekulia kwenye academy ya Azam FC. Anakuja kuongeza nguvu au kusaidizana na Dr. Khalid Aucho katika eneo la katikati, au sio bwana? Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa ambaye anaitwa Abdalla, unaweza kumuita Fina, au sio bwana? Mwamba ambaye anaitwa Abdalla Idi Mtumwa. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anakipiga katika kikosi cha Mlandege ambayo inashiriki ligi kuu ya Zanzibar, ambaye anaitwa Abdalla Idi Mtumwa. Mchezaji huyu katika mechi 8 amefanikiwa kufunga mabao 8, lakini pia kutoa asisti 4, na ndiye mpaka hivi kwenye mwezi wa 10, kufikia mwezi wa 10 alikuwa kwenye mechi 8, alikuwa amecheza mechi 8, lakini pia amefunga magoli 8 na ametoa asisti 4, hivyo na kuhusika kwenye mabao 12. Young Africans, huyu ni striker. Young Africans wamefanikiwa kunasa saini yake. Huyu anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, yani eneo la mbele, na anakuja kusaidizana na Clement Mzize, Kennedy Musonda, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube. Kocha Sead Ramovic, pendekezo lake la kwanza kabisa la striker alimpendekeza mamba huyu hapa ambaye anaitwa Abdalla Idi Mtumwa maarufu kama Pina, ili aje kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji kutokana na ubora wake mkubwa, kutokana na ubora wake bora kuliko ambao amekuwa nao akiwa na kikosi cha Mlandege. Hivyo anakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa kiungo shoka kweli kweli, kiungo ambaye ni mkata umeme, unaweza kumuita waziri wa maji na mawasiliano. Huyu ni mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli. Young Africans walikuwa wakimwinda kwenye dirisha kubwa la usajili, dirisha la kiangazi, lakini hawakufanikiwa kunasa saini yake kutokana na mchezaji huyo alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na kikosi chake cha Saint Elio, I mean kikosi chake cha AC Maniema ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Young Africans wakaamua kumwacha mchezaji huyo ili akimaliza mkataba au akibakiza nusu msimu, basi iwe rahisi kunasa saini yake. Lakini nikwambia tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa dirisha hili dogo la usajili, Young Africans wamepambana pambana kweli kweli, hawajafanikiwa kunasa saini yake kwa sababu klabu yake ya AC Maniema ilikuwa inataka Young Africans ilipe dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 400 ili waweze kunasa saini yake, lakini Young Africans wakaamua kuachana na mchezaji huyo ili waje kunasa saini yake kwa dirisha kubwa la usajili, ambapo dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu mchezaji huyo atamaliza mkataba wake na kikosi cha AC Maniema, na ameiambia klabu yake kwamba hayupo tayari kuongeza mkataba na kwenye kikosi hicho, bali anataka katafute changamoto zingine katika nje ya DRC ya Congo, kwa sababu mchezaji huyu ashapata ofa nono kweli kweli kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo ameiambia klabu yake kwamba hayupo tayari kuongeza mkataba kwenye kikosi cha AC Maniema, hivyo anataka katafute changamoto nje ya DRC ya Congo. Na Young Africans wapo bega kwa bega kuhakikisha kama akimaliza mkataba wake, kuhakikisha wananasa saini yake ili aje kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Na mchezaji huyo anashawishiwa au mchezaji ambaye anamshawishi kwa kiasi kikubwa ili aweze kujiunga na kikosi cha wananchi ni Maxi Mpia Nzengeli, kutokana na Maxi Mpia Nzengeli ndiye rafiki yake mkubwa sana na ndiye ambaye anatumika kumshawishi mchezaji huyo ili aje kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mwamba ambaye anaitwa Chavi Onoya. Mwaka jana alikuwa na miaka 22, hivi sasa na miaka 23. Kijana ambaye ana performance kubwa kweli kweli, kijana ambaye ana ubora mkubwa kweli kweli, kijana ambaye ana kiwango kikubwa kweli kweli, kijana ambaye ana window na vilabu mbalimbali, lakini yeye pendekezo yake kubwa au chaguo lake kubwa anataka akajiunge na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo muda wote kuanzia hivi sasa nitakuwa na kujuza kipi ambacho kinaendelea juu ya mchezaji huyu Chavi Onoya, raia wa DRC ya Congo, kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans mwishoni mwa msimu huu.
Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Abasogie. Ni kwamba huyu ni kipa mpya wa Singida Black Stars, lakini ameenda Singida Black Stars kwa makubaliano ya Young Africans. Amas Obasogie ni kipa raia wa Nigeria aliyesajiliwa na Singida Black Stars hivi sasa hivi karibuni kwa makubaliano ya timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ifikapo mwishoni mwa msimu huu au msimu huu ukimalizika, basi mwamba huyo itakuwa ni rahisi kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Uongozi wa Young Africans umefanya hivi kwa sababu ina wachezaji wengi wa kigeni. Hivyo imeamua kumchukua mchezaji huyo kumweka katika kikosi cha Singida Black Stars ili ifikapo mwishoni mwa msimu huu ili aweze kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hizo ndizo habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusii usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.